Wa Umar ibn Khattab. Alishawahi kueleza Mtume, lianna Allah anna Allah wadaa alhaqqun ala lisani Umar kana yantiqu biha. Hawa watu wa kawaida tu, lakini Allah aliweka haki kwenye ulimi wa Amir al-Mu'minin Umar, anaongea kwa haki hiyo. Wewe Umar unaona mchezo, alikuwa kila anachoongea lazima Qur'ani inamsupport. Mtu huyo qalbun naqi, moyo wake ulikuwa ni msafi. Masahaba walikuwa kuna zile sifa amu wote wanazo, lakini pia kuna sifa khas. Khasun ya Umar ni Faruq, hana mchezo mambo ya haki na batili. Ile haki hata kama inamtafuna, wenyewe sema nzimi alhaq aqbili alhaq, kubali ukweli, kubali haki, hataje nao mtoto mdogo, kataa batili, hataje nao mzee wa miaka 100. Hii ndio sifa yake, harisu min amrillah, pupa mambo ya usawa, usawa tu. Wanasema lugha ya Maalim Dimoso, hakuwa na magumashi, imani yake madhubuti. Amir al-Mu'minin na Umar yeye na Sayyidina Abubakar wananyatia kikongwe kufanyia khidma. Kikongwe chenyewe kipo porini, ingekuwa mimi na wewe tungekifanyia machafu kwanza. Aha. Abdul Dinar. Lakini pia siku moja anamkuta mama, sio kizee kivile, anapiga kelele. Haya mambo ya ribati yalianzisha sungusungu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya mambo ya sungusungu yalianza tokea zama hizo. Anasikia tatawala hadha al-layl waswadda janibuhu walaula hidharu Allah la shay'an mithlahu lazuzia hadha as-sarir min jawanibuhu. Nasikia mwanamke anasema usiku mrefu hizo hamu zilivonishika, unajua nitaua mtu leo, yani ingekuwa si Mungu hichi kitanda leo kingevunjika hiki. Amir al-Mu'minin Umar anamsikia mwanamke kazidiwa usiku wa manane, anamuuliza malak, una nini wewe? Ambia gharabtu zawji mundhu shuhurin, wewe umempeleka mume wangu mwaka mzima fi sabilillahi gani hizo? Umar hajamwambia sasa tupunguze maji, alimwambia arati sua, utakaofanye uovu nikutie panga sasa hivi. Yani shetani katika suratu Araf alikiri kuna waja wa Allah hawawezi. Kweli wako watu ibilisi hawawezi. Mungu atujalie miongoni mwasi.
Amina ya Rabbi.
Mama asema maadha Allah, kwa nini? Akamwambia basi faamliki alaiki nafsak, basi vumilia kidogo, nitamuita mumeo arudi. Ndio pale akaenda kwa binti Hafsa, ambia kam tashtaku almar'ati ma'a zawjaha fakhafadhat ra'saha wastahiyat faasharat biyadiha thalatha ashhurin wa illa fa arba'ata ashhurin. Kwa hiyo nafsi hizi zina mambo mengi, nafsi hizi zinolewe, nafsi ziwekwe sawa. Nilisema namalizia maneno yangu, nilikuwa nasemaje? Shakumbuka. Kwa hiyo Umar alisapotiwa na Qur'an kwa nafsi. Hata aya hii ya hijabu alivyoona wakeze mtume alivyovaa, sema ingekuwa amri yangu na mimi ningetoa amri wakeze mtume asivae hivi. Si kashuka aya ya ayuhan nabii kulli azwajika banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alayhinna. Angalia bwana. Na si hiyo tu. Yaani pale Maka siku moja kapatizama, asema hii makamu Ibrahimu ina historia. Unakumbuka Nabii Ibrahim asema Rabbi Rabbana wab'ath fihim rasulan tena minhum. Mitume wote ni familia moja kasoro Mtume Muhammad. Saudi Arabia hapana historia ya kutoka mtume, lakini alitoka kwa dua ya Nabii Ibrahim. Umar asema unajua uliombewa dua hapa wewe ukaja, ingekuwa sio zile dua pengine usingekuja. Hii sehemu kwani usituambie tuswali hii haswa? Mtume ambie sasa mimi nimeamrishwa mpaka nikwambie. Si ikashuka haya, watakhidhu min maqami Ibrahima. Au unasemaje sasa? Msiende tu pale mkasali. Umar huyo fikra yake mtu nafsi yake. Na wallahi si hiyo tu, aya nyingi sana. Haya mambo ya pombe, si pombe zilikuwa zinazibuliwa tu. Akaona watu wanasalishana wamelewa. Abdullah bin Mas'ud mwanachuoni katika wale tano bora saba bora wapokezi wa hadithi namba 2 Abdullah bin Mas'ud. Hapana, namba 3 baada ya Abdurrahman. Abu Huraira hadithi 5374 alizopokea, anakuja Abdallah bin Umar, sawa, katika hawa Abadila wa Muhammad, kisha Abdallah bin Mas'ud 2000 na kitu na 86 mwishoni zinaishia. Alisalishwa salatul fajr na gavana Kalewa, kapiga raka 4 Sheikh. Unaona mchezo na pombe. Mtu kashapiga vitu vyake, wala dhalin amin. Watu watarajia salamu, kaunganisha. Baada ya salamu anauliza vipi, niongeze au tosha? Abdallah akasema la zadana Allahu amthalika, uongeze nini? Mungu asitupe watu kama wewe bwana. Haya yote kuyaona Umar alisema tu Allahumma anzil fil khamri, Allahumma anzil alaina fil khamri bayanan shafia, Mungu teremsha aya komeleze ulevi. Ikaja innamal khamru sasa wal maisir. Fikra tu ni aya nyingi, hadith wala haraj. Lakini hata siku hizo ana binti yake mdogo anaitwa Ummu Kulthum, sawa eh? Anaye binti Sayyidina Ali, ana mtoto anaitwa Ummu Kulthum, mtoto wa Saida Fatima. Maana Saida Fatima na Hassan, Hussein, Muhassin. Na haya majina Mtume ndo aliwaita kushabihisha majina ya Nabii Allahi Haruna. Sayyidina Ali alikuwa anapenda vita sana. Kapata mtoto wa mwanzo, Mtume sema waruni waladi, nionesheni mtoto wangu, akusudia mjukuu. Kambeba Sayyidina Hassan. Akasema bima samaitumuhu, anaitwa nani huyu? Sayyidina Ali samainahu harban ya Rasulullah, huyu vita. Mambo gani bwana? Bilaksi Hassan huyu si vita, amani. Akapata mtoto wa pili, bima samaitumuhu, huyu nani? Samainahu harba. Sio harba, Hussein bwana. Akapata mtoto wa tatu, japo hajaishi sana. Aya, huyu nani? Harban ya Rasulullah. La, Muhsin au Muhassin. Kisha akasema haya ni majina ya watoto wa Nabii Allah Harun. Alikuwa na watoto wake watatu, Shabar, Shubair wa Mushabbir, maanahu Hasan, Hussein wa Muhassin. Mtume mtaalamu. Tusiandamane, kuna watu wanaitwa Harbu, lakini tusiandamane, wapo, lakini majina ni dua pia. Lakini pia akamzaa mtoto baadaye Ummu Kulthum, anaitwa Ummu Kulthum Saida Fatima Zahra. Sayyidina Ali, Sayyidina Umar alipokuwa mtawala, akamwambia Sayyidina Ali, zawajni bintak, niozeshe mwanao. Sayyidina Ali mdogo sana, minasibian kwa Sayyidina Umar. Akaambia innaha saghira, mtoto mwenyewe mdogo hawezi mambo ya ndoa. Na Umar akasema acha mambo hayo bwana, acha nafsi, no nafsi. Haya, kuna umri wa kuolewa? Hakuna umri wa kuolewa bwana, hakuna umri wa kuolewa. Mtu anaweza akaolewa kichanga, lakini mambo ya ndoa baadaye. Nafikiri Sayyidina Anas hivi alioa, kaambia mwenzie, niozeshe binti yako inshallah, akikuwa ni mke wangu, nikifa, akikuwa nishakufa, basi ana haki katika mirathi yangu. Ndio ile kufu inapofanya kazi, lakini hakikisha unampa mtu mwenyewe. Kama watu wana hela hela, basi wape watu wenye hela hela, hivyo hivyo. Sio mtoto amekulia hivyo ndio hivyo, gari gari, lazima kuja kupanda baskeli inaweza ikawa mtihani kidogo, au rangi urangi, inatokea vitu hivi. Kwa kifupi, ikafikia stage akaambia niozeshe binti yako. Ambia ni mdogo, ambia si mdogo. Ambia basi nilikusudia Jaafar ndugu yangu, watoto wake waoe, tuozeshane ndugu. Ambia Ali, we acha. Kila nikikumbuka ile hadithi ya Mtume salama, inna likulli nasabin wa sababin, kila nasab na sababu zote yanqati yauma alqiyama, zitakatika, isipokuwa nasaba yangu mimi na sababu yangu mimi. Sasa niozeshe huyu Ummu Kulthum, kwa sababu Ummu Kulthum amezaliwa na Fatima, na Fatima binti Rasulillah. Yes, katika koo yangu. Akalainika nafsi Sayyidina Ali, ambia saursiluha ilaika, basi baadaye atakuja nitamtuma, umuangalie, radhita biha, ukimpenda mtoto basi nitakuozesha, na haujampenda basi. Akapewa kitambaa au nguo, ambia mwanangu mpelekee Umar, mwambie kifungue hichi kitambaa, mwambie unakipenda ukipendi. Mtoto akaenda akaambia babangu kanituma, ma'iya hadha thawb, na hii nguo unapenda upendi mzee?
Omar kaitizama nguo, ambia mwambie laqad radhina biha, nguo inatufaa. Anaenda mama akaja akamwambia, akaniambia amependa hii nguo, lakini kanishangaza. Ambia haya nini? Ambia kana la yandhuru ila thawbi innahu yandhuru ilayya. Ananiangalia miguu, ananiangalia, sijamuelewa. Nguo ipo huku, ambia basi ndo mume huyo mama. Na huyu binti naye alikuwa na nafsi nzuri. Kwa binti wa leo, mnikome hayo mambo ya kuchaguliana wazee hayo. Alikuwepo mzee mmoja maskini wa Kizanzibari, kamwambia mtoto wake, nataka uolewe na mtoto wa ami yako. Asema sitaki. Utaolewa? Ambia sitaki. Akakusanya familia yake, watoto wake wote akawatisha, asema nishasema huyu dada yenu aolewe na watoto wa kakaangu. La, kama hataki namwacha mama yenu sasa hivi. Unajua watoto walisemaje? Mwache, si mkeo wewe, si inatuhusu nini? Mwache hata sasa hivi. Nikamwambia mke wangu njoo hapa, naweza nikakuacha mijitu iko pale pale, haina maana hii. Anambia wewe utakosa radhi zangu. Ambia radhi zako zitanifaa nini mimi? Lakini binti huyu hakuhoji. Asema ana mustaidi ya abataya, mimi niko tayari. Kamuoa, akawa mke wa Amira al-Mu'minina. Alafu huyu Ummu Kulthum alikuwa mkunga, mjue. Sasa nafsi yake nzuri, Amira al-Mu'minin nafsi nzuri. Unajua utume ungeendelea ilikuwa pewe Umar. Shetani aliulizwa na mtume siku moja, sema ukweli, akasema mambo manne. Miongoni mwayo akasema wallahi naongea ukweli, Umar nikimwona anatokea magharibi, mimi niko mashariki, huko huko natafuta kichochoro cha kupita. Ninavyomuogopa yule baba shetani. Shetani. Umar ni yule ambaye mto hautoi samaki, anashtakiwa mto Nile. Maana zamani ilikuwa ananyongwa mtoto wa kike anadumbukizwa kafara. Yeye anasema sina muda wa kwenda kuongea na mto, anatuma tu message, kama umejiumba mwenyewe basi acha hizo samaki zitoe. Tamimu Dari, zama za Umar, volcano imetingishika pale Madina, anamwambia Tamimu Dari, we kazuie volcano hiyo. Alipofika tu kaeka mguu wake na jiwe pale, akamwambia acha, nimetumwa na Amira al-Mu'minina. Wanachuoni wanasema haitotokea volcano Madina mpaka kiyama. Wewe unaonaje mtu huyu? Saria, Saina Saria. Nyie mnaona simu hii si mtihani. Anasema sayati zamanun ala ummati tati fitnatun la tatruku bain. Hii mtume amesema katika dalili za kiyama, akasema simu zilikuwa zama hizo. Ibn Abi Jahali huyo, Ikrima bin Amr ibn Hisham anapigana Ikrima, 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 aya, shingo yake imekatwa, aya, kitanda cha dhahabu kutoka mbinguni, malaika amembeba. Masahaba anatulia, anatoka pale, bwana jamaa kafanikiwa, wanagonga tano kidogo, wana raha na pepo wale walichanganikiwa. Oh. Ah, Jafar, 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 akauawa na ikaenda peponi. Mmoja kati ya hao naye huyu kapigana, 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 aya, kauawa. Alafu mtume kanyamaza, kaa anaangalia watu, wanaambia bwana kaumia huyo, huyo kaumia huyo, hakuwa na ikhlasu ini. Huyo naye kapelekwa peponi huyo. Watu wakamwambia mtume, mbona huyu ulichelewesha? Asema aliachwa na wenzie nusu saa. Ndo maana ijtimaia ile nusu saa kuachwa, basi wenzio walimpita miaka 500 kwanza kwenda peponi. Amali za ijtimaia ni amali za umma huu. Tumalize kisa cha Umar. Sasa Umar akiwa amemuoa Ummu Kulthum, hata siku moja akawa anazunguka porini Umar. Angalia alivyokuwa mwema, ni president huyu tena robo tatu ya dunia inamsikia. Maana zama za Umar Uislamu umeenea kwa kasi duniani kuliko zama za Mtume sasa. Mfalme wa Kisra yupo Kisra huko, lakini anasema Umar anatafuna maini yangu. Yaani ni mfalme anamuogopa Umar. Alikuwa si mchezo. Na alikuwa tawadhu ya hali ya juu. Hata siku moja usiku watu wamelala, yuko porini, anaona watu ribati mipakani wanaingia. Mtu mmoja analia, yuko na mkewe. Alipita kwenye hema akasikia sauti, akamwambia, anamuona Mwarabu mmoja, ambaye, vipi kaka, La ilaha illallah, si tumetokea huko vijijini mbali huko Madina ndani ndani huko, mimi na mke wangu ni mjamzito, hatuli, hatuna chakula, hali zetu taabani, tunaenda kwa Amira al-Mu'minin Umar. Na Amira al-Mu'minin ni mmoja tu, na hii Amira al-Mu'minin ilianza zama zake. Tunaenda huko sasa, hali ya mke wangu taabani, hapa kashashikwa na ujauzito, mimi sijui hata cha kufanya, nataka nikaona naye bwana, tunasikia anatoa ruzuku na misaada. Nasema oh, basi nisubiri hapa dakika mbili ndugu yangu. Kakimbia kaenda kukachukua kabinti kwa Sayyidina Ali. Ummu Kulthum alikuwa mkunga, mbia chukua kila kitu chako cha kumpokea mzazi, twende. Binti anaamshwa saa 8 za usiku, wanaenda kusaidia rais na mkewe. Rais gani mmeona hivi? Mtu hawamjui. Kufika pale wamebeba chakula, wamebeba maziwa, wamebeba nini. Akaingia ndani, akaambia mshughulikie vizuri mpaka azae. Akaingia akamshughulikia, akazaa mtoto wa kiume. Pale pale wakaadhini wenyewe. Kisha akatoa Omar amekaa na yule bwana, wanachoma kama ni mahindi kama ni moto, ambia ndugu yangu tufanye dhikri, Allah atafungua na da. Sasa yule bwana moyoni anasema da, ikiwa huyu Amir al-Mu'minin na Umar raia wake wako na utu namna hii, jamaa ananisaidia tatu juani, huyu amiri mwenyewe atakuwaje? Na Umar anamwambia inshallah hata mimi kesho nitakupeleka ofisini kwa Amir al-Mu'minin na Umar, usiwe na wasiwasi. Tashukuru, sipajui mimi mshamba bwana bedui. Sasa alivyozaa kule akawa anasema Ummu Kulthum, ya Amir al-Mu'minin bashir li sahibaka bighulam, ewe Amir al-Mu'minin. Na Amir al-Mu'minin ni mmoja tu siku hizo, hakuna wengi. Yule bwana kashtuka nusu azimie. Anasema ewe Amir al-Mu'minin, ewe raisi, mwambie ndugu yako afurahie, huku kuna simba amekuja huku, simba kidume. Yule bwana hey! Masiara, ina maana huyu anayenishughulikia hapa ni Amir al-Mu'minin, ndo rais mwenyewe, na yule anayeshughulika kule ndani kwa mke wangu ni mkewe, mjukuu wa Mtume Muhammad. Masiara haya kidogo afe, usife ndugu yangu, usife, we tulia. Wapo hawa hata siku moja. Sasa kijua watu wenye nafsi nzuri, siku moja zilikuja ruzuku kutoka nje, mfalme wa Kisra kule. Unajua watu wakubwa, rais wa Kenya, wa Tanzania, familia zao zinajuana mara nyingine. Vigumu sana usije kusema rais wa Kenya atakuja kuwa kwenye nyumba yenu, hilo hamna. Rais kwa rais inatokea mara nyingine, watu huana kwa klasi zao. Sasa huyu Ummu Kulthum ni binti wa wakubwa, binti wa Ahli Baiti ya Mtume. Alitoaga zawadi kwa falme za nje huko, kwa malkia huko. Sasa naye kaolewa, wale walilipa ihsan, zikaja zawadi, lakini safari hii zinakuja zawadi kisha kwa mke wa nani? Wa Amir al-Mu'minin. Zilivyoingia zile zawadi, angalia Umar anavyoogopa japo kitu kidogo. Dakhala fil masjid, akaingia msikitini, akaadhini. Walivyokusanyika watu, akamwambia jamani, nimekuiteni hapa, kuna zawadi zimetoka mbali, nimeambiwa ni zawadi za mke wangu. Sasa shawiruni, hem, nipeni rai zenu, hizi nimpe mke wangu au niingize Baitul Mali almuslimina? Angalia mambo hayo. Baadhi ya watu wakasema, si alitoa chake, mpe. Wengine wanasema mtakula moto, ingiza Baitul Mali almuslimina. Umar akasema hizi naingiza Baitul Mali almuslimin, mke wangu nitamlipa kwa njia nyingine. Watu wakazunguka nyuma kumtizama yule Ummu Kulthum amenuna, mume gani darweshi namna hii? Hata vitu vyako anaweka mali za umma bwana, hana hata huruma na mapenzi, hayuko romantic huyu. Lakini wakamkuta binti anacheka, kawaumbua. Mmekuja mbio mfikiri mimi nitakuwa nimenuna. Hakinikeri kitu kutoka kwa Umar. Kitanikera vipi kitu kutoka kwa Umar wakati babu yangu mimi alishawahi kutoa neno akasema Mwenyezi Mungu ameweka haki katika ulimi wa Umar kwa nafsi yake nzuri, kana yantiqu biha, anaongea na imani. Kwa hili Qur'ani ingekuwa inaendelea, angesapotiwa na Qur'ani. Walladhina jahadu fina.
Lanahdiyannahum subulana.
Haya, kome hapo.